Jingine ninalotaka kusema hapa ni mahusiano yetu na regional blocks, na hapa nataka nipongeze jeshi letu. Amesema vizuri CDF kwamba jeshi letu linatumika kwenye region mbalimbali, SADC, East Africa na region nyingine mbalimbali katika kuweka ulinzi na usalama. Hii ni hatua moja kubwa, ni hatua ambayo inaleta sifa na heshima kwa nchi yetu, lakini kwa jeshi letu. Kwa kutambua hilo, ni lazima pia tuweke vizuri hali na hadhi ya jeshi letu ili liendelee kuheshimika. Sasa tumekuwa tukitoa maamuzi hayo na CDF amesema umeweka historia kwa kutoa maamuzi hayo, lakini nami nilifungua mafaili ya nyuma na nikakuta marais waliopita walikuwa wanatoa ruhusa kwa majeshi yetu kwenda kwenye peacekeeping mission, lakini kwenda kusaidia ukombozi wa nchi za Afrika, lakini pia kusaidia wenye shida katika maeneo mbalimbali katika maeneo yetu haya. Lakini kuna vigezo pia tunavyovitumia ili kutoa maamuzi ya kupeleka jeshi letu. Kigezo cha kwanza ni historia yetu kwenye harakati za ukombozi kusini mwa bara la Afrika. Ndio kigezo kikubwa tunachotumia. Lakini pili, uwezekano wa athari za migogoro hiyo kusambaa hadi nchini kwetu, zile spillover effects za uharamia unaofanyika kule, ugaidi unaofanyika kule, uwezekano wa kuja kwetu. Kama vile amesema hapa, tunapopokea wakimbizi wanaweza kuingiza silaha ndogo ndogo ambazo zinaweza zikaleta shida ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwenda kusaidia majirani kuzima huo moto huko ili usije hapa kwetu. Tulipokwenda Msumbiji, tulikwenda Msumbiji chini ya Samim, lakini bado tukawaomba Mozambique twende kwenye mashirikiano ya uwili, tukijua kwamba ndani ya Mozambiki kwenye eneo lile kuna jeshi la nchi geni liko pale na liko karibu na mpaka wetu, lakini pia vikosi vile vya kigaidi viko karibu na mpaka wetu, na from time to time vinavuka kuja kufanya ugaidi huku kwetu. Kwa hiyo tumeamua kuweko ndani ili tujilinde wenyewe huku nje. Kwa hiyo tunapotoa maelekezo hayo, tunaomba wanajeshi mtuelewe hivyo. Lakini sababu ya tatu ni ukweli kwamba sisi sio kisiwa, hivyo tunao wajibu wa kuwasaidia wenzetu wanapofikwa na madhila, kwamba na sisi akitufika, Mungu apishe mbali, wanaweza kuja nao wakatuunga mkono. Na mwisho, napomsaidia jirani, basi jirani naye anaweza kuja akakusaidia. Lakini tuna jukumu pia la kutekeleza mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia na mikataba ya kikanda ambayo tunaingia ya kusaidiana katika mambo mbalimbali ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo makubwa tunayoyawaza wakati tunapotoa ruhusa wanajeshi wetu waende kusaidia nchi za jirani au kwenye peacekeeping mission katika maeneo mbalimbali. Sasa katika mazingira hayo ni wazi kwamba ushiriki wetu kwenye misheni hizo ni muhimu na ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hivyo nitumie fursa hii kulipongeza jeshi letu kwa ushiriki wenu mzuri katika majukumu ya ulinzi wa amani barani Afrika na nje ya Afrika. Ushiriki wenu katika operesheni hizo kumefanya nchi yetu, kama ilivyosema, kuendelea kuaminika kwa sehemu kubwa ya mataifa ambayo yanatekeleza wajibu wao wa kuhakikisha usalama na ustawi wa mwanadamu duniani. Sasa niwaombe mkiwa katika majukumu hayo, endeleeni kuzingatia sheria na taratibu za nchi husika, bila kusahau sheria na taratibu zenu za jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Aidha, tunzeni nidhamu ili kulinda amani na heshima kwa nchi mnazosaidia na mataifa mengine mnayoshirikiana nayo katika ulinzi wa amani. Lakini kwa ujumla, jeshi letu limekuwa likitupa heshima sana Tanzania, nami niwapongeze kwa hilo.